Kwanza ni masikitiko makubwa kwamba kuna Watanzania wenzetu ambao miundombinu hii iliyotumia gharama kubwa kujenga, anaweza kuwaza kwa sababu ya ulafi wa yeye kupata pesa kidogo kutoa hizo nyaya za kopa, kukata umeme, jambo ambalo ni uhujumu, kwa sababu ukihujumu miundombinu sio tu unapata fedha, lakini unapata na laana, kwa sababu kama treni ya mwendo kasi inakuwa kasi na inakuta sehemu miundombinu imeharibiwa, unatengeneza ajali, na ukitengeneza ajali utasababisha vifo, na ukisababisha vifo, roho za watu zikiondoka milele utakuwa unaliliwa. Kwa hiyo sasa imefika wakati Watanzania wafahamu kwamba ile miundombinu kama anavyoikata yeye ili auze, kuna siku atakuwa amepanda treni, mwingine akikata inaweza ikawa mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo moja, tuwe na utu, tuheshimu miundombinu ya kitaifa, lakini tufahamu kwamba inatumia gharama kubwa, inatumia gharama kubwa kuijenga hii miundombinu. Kwa hiyo si sahihi mtu mmoja ili atajirike aamue kwenda kuiba hii miundombinu. La pili, kwa upande wa TRC tutumie teknolojia ya kisasa, kwa sababu kuna ile fiber inayopita katika nguzo zote kuanzia eneo moja kwenda jingine. Iwepo gharama ya ziada kuweka kamera. Kamera zisomane kuanzia mwanzo wa treni mpaka kwenye tunnel inapopita chini, ili mwisho wa siku ikitokea kwamba kuna mtu amefanya ndivyo sivyo, hizi kamera zinazopokezana zilete taarifa kwa TRC, na badala ya sasa kusema watu wameichokoza, wamekata miundombinu, unakwenda nyumbani kwa mtu unabisha hodi hodi, haya lete nyaya zetu kwa sababu tumekuona ukipanda juu ya nyaya. Na hii inawezekana. Community tutaengage, lakini kamera tuzifunge pia, kwa sababu community tutasensitize, utakwenda utasensitize, utawapa maarifa, elimu wale wanaozunguka ule muundombinu. Kwa mfano umekwenda Kilosa, umekwenda sijui wapi, umewaeleza. Kuna mtu atatoka Arusha atakuja yeye akuwa sehemu ya ule, na mara nyingi wanaoiba hii miundombinu sio wenyeji, ni watu ambao wanashirikiana na wenyeji kuiba hii miundombinu. Lakini ni watu ambao mimi leo kwa mfano ukinipa kopa sijui tani 4 nazipeleka wapi? Sina mahala, watanikamata nazo tu. Lakini ukiona kuna janga katika nchi yetu la uuzaji wa vyuma chakavu, tumekuwa tukiandika, watu wanasema vyuma chakavu hivi, kwa nini mtu anunue vyuma chakavu na kuendesha kiwanda? Na ukienda mwingine anaendesha, kwa mfano kuna kiwanda kimoja kilikamatwa kinazalisha nondo, lakini mpaka mataruma yakakutwa mle, mwenye kiwanda akapewa adhabu ya kutosha. Lakini tunafanyaje kuhakikisha kwamba jamii inajua kuna hii shida? Moja ni jinsi ya kutumia vyombo vya habari. Vyombo vya habari vieleze kwa kina umuhimu wa hii miundombinu, lakini umuhimu wa Watanzania kulinda hii miundombinu, kwa sababu ni yetu sisi tuliopo, ni ya kizazi kijacho na kizazi kingine na kingine kitakachofuata. Kwa nchi za wenzetu ukiangalia, reli hizi za umeme wameanza kuzijenga miaka ya 1930, 40, wakiwa wanajenga vipande vidogo vidogo. Lakini watu wanajua kabisa kwamba muundombinu wa taifa sio wa kuharibu. Kwa hiyo hili somo liendelee na walimu kwenye ile civic education, elimu ya uraia, wanafunzi wajulishwe umuhimu wa kulinda miundombinu ya taifa, badala ya mtu kudhani kwamba yeye anajitajirisha, kumbe anaathiri maendeleo ya taifa. Niseme kwa mfano, mwaka 2014-15 nilishiriki katika kurekebisha sheria ya dawa za kulevya, ya makosa ya dawa za kulevya. Ile sheria ilikuwa wanasema aliyekutwa na mzigo sijui nini, lakini tuliibadilisha ikawa kwamba mmiliki wa gari likikutwa na ule mzigo linataifishwa. Mfanyabiashara ambaye atatajwa kwamba ndiye anashiriki ile biashara na ushahidi ukaonesha hivyo, sio tu kutaifisha mali zake, anafungwa mpaka miaka 20. Kwa sababu hawa tunaowaona kule field ni wadogo wadogo. Kwa hiyo tunaweka strict liability. Sheria ingebadilishwa ikaweka strict liability kwamba mfanyabiashara atakayekutwa na miundombinu ya taifa, A, kifungo miaka 20 kwenda juu, B, faini. Kwa sababu usifungwe tu, urejeshe na ile mali iliyopotea. Kwa hiyo unaondoa ile kifungo au faini, unasema anayehujumu miundombinu ya taifa ikithibitika kwa mujibu wa sheria, moja, atafungwa kuanzia miaka 20 na si zaidi ya miaka 40, lakini pia atalipa faini Kulingana na kiwango cha uharibifu alichokisababisha. Hii wale wakubwa ambao wanawatuma wa vijana watajua kwamba itawafuata, kwamba huyu kijana ambaye atanani naye atakula miaka yake 20, lakini na aliyemtuma atakula miaka yake 20. Hapo tutakuwa tumedhibiti. Na wakubwa hawa ambao ni matajiri hawapendi kufungwa. Yeye anakuambia mimi nimenunua kutoka kwa watu. Lazima uwe na utaratibu. Huyu mtu hana kiwanda, anazalisha wapi kopa? Kwa nini ununue kitu cha aina hiyo? Kwa hiyo mimi nafikiri anashiriki wizi mwenye kiwanda ambaye ananunua zile kopa, lakini pia hata huyu mfanyabiashara wakati ambaye anampelekea mwenye kiwanda anashiriki wizi, kwa sababu kopa tunajua kama Zambia wanazalisha, lakini inakuwa haijachakatwa, wanaipeleka nje ya nchi, inachakatwa, inatengeneza hizi nyaya. Kwa hiyo kama unataka lete nyaya mpya kutoka nje ya nchi. Kwa nini uwe na nyaya used za kopa? Wewe umezipata wapi na umezizalisha kutoka wapi? Kwa hiyo ni wizi tu, ni mtandao wa wizi. Jinsi ya kudhibiti ni kuweka sheria kali. Dawa za kulevya tuliweka vile leo ni vigumu sana mtu kushiriki dawa za kulevya waziwazi. Anajua kilichopo kwamba nikikutwa nina kifungo changu miaka 20 jela plus fine. Kwa hiyo hiyo inafanya watu waone kwamba badala ya kukamatwa akafikishwa mahakamani akalipishwa faini, kwa sababu mwingine anaangalia hatari ya kiwango cha faini na faida atakayoipata. Sasa akiona ana hatari ya kufungwa miaka 20 jela alafu akafilisiwa, basi hawezi kuona kama hii biashara inalipa.